Maisha ya mwanadamu mengi yanaingia kwenye matatizo kwa sababu ya dhambi. Unapokuwa na dhambi, baraka inapotea katika maisha yako, katika nyumba yako, kwenye watoto wako. Wewe ndio una dhambi, inafukuza baraka hata kwa watoto wako, kwa sababu dhambi ile itakufanya maombi yako hata ukiwaombea wanao hayana uzito, hayakubaliki. Mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema amesafiri kwa taabu sana, safari ya haji ile ya zamani, sio ya leo ya raha, umekaa kwenye ndege masaa fulani hapo, wala ndani ya ndege wafanyaje? Hapana, safari ya dhiki ya zamani, watu wakisafiri na ngamia, wengine miguu. Akateseka kwenye safari yake mpaka alipofika haram pale Maka, alipoingia kwenye ile kuiona Alkaba, hata sura kumtambua ni shida, namna mavumbi, nywele zake zimeharibika, sura zake amechoka, taaban mara. Alafu akainua mikono yake, ya Rabb, kumuomba Allah tabarak wa taala matatizo yake. Mtume asema, lakini huyu alopata tabu zote, safari ndefu kama hii, safari ya shida kama hii, na amefika Alkaba anamuomba Allah, ana tatizo moja, wa mat'amuhu haram, chakula alichokuwa kila ni cha haramu, wa mashrabuhu haram, kinywaji chake kimetokana na haramu, maji anayotumia, pesa anayonunulia maji ina haramu ndani, maana ni ya dhambi. Wa malbasuhu haram, mavazi yake anayovaa, pesa anayonunulia nguo ni kwa njia ya haramu, ina maana zina dhambi. Wa ghudhiya bil haram, hata ile nyama yake ya mwili amenenepa kwa haramu. Anna yustajabu lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu hawezi kuitikiwa dua zake. Subhanallah, safari yote hii, shida yote hii, gharama zote, na hatopokelewa madamu ana dhambi. Sasa hizi dhambi, moja katika sababu za kuzisafisha ni swala zako, kwa sababu la salata biduni udhu, huwezi kusali bila ya udhu, na kila ukichukua udhu ukitawadha, basi ndio yale maji yanavyomwagika kutoka kwenye mwili wako ndio na dhambi zako zinavyofutika.